Thank you very much mpenzi mtazamaji kwa sababu ya kuendelea kuitazama runinga ya Mwaminifu. Ni wakati mwingine ambapo tumekutana katika runinga hii ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Ninayo furaha kubwa siku hii ya leo kwa sababu ni siku ambayo Bwana ameifanya na ili tukaweze kukutana mimi na wewe kama vile ambavyo huwa tunakutana wakati wote ili tukatiane moyo kupitia neno la Mungu. Majina yangu hayajabadilika, ni yale yale, naitwa Joel Barton na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kipindi hiki kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Usikate tamaa ya maisha, ni kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo, na sitokosa kukuambia hayo kwa sababu Mungu wetu anakufahamu na anakuelewa na kila kitu kiko mikononi mwake. Leo siko peke yangu, ni kwa sababu niko na mgeni, na mgeni wetu wa siku ya leo anatoka kule katika kaunti ya Mombasa. Nimetembea ndio ujue ya kwamba nina haja na wewe na neno la Mungu likaweze kukufikia. Nimelande Mombasa, niko Mombasa. Hapa nilipokaa panaitwa Miritini, na niko na mchungaji ambaye anaitwa Noman Gitonga na ana hudumu na kanisa ambalo linaitwa Open Gate Ministries kule Miritini na ni katika kaunti ya Mombasa 001. Thank you very much. Na kwa sababu hiyo nataka nikaweze kumpatia mchungaji nafasi hii ili akaweze kukusalimia, akwambie majina yake vizuri, akwambie anatoka wapi, akwambie vile kanisa yake anayohudumu mahali pale ilipo, na vile vile kule mwisho atakupatia namba za simu. Kwa sababu hiyo unaweza ukaguswa na neno la Mungu na ukatamani kumnunulia kikombe cha uji ama kopo la maji, na ili akaweze kufuta jasho hilo, kwa sababu huwa anakuambia neno ili likaweze kukufikia, kuna mambo mengi ambayo huwa yanafanyika, na mtumishi wa Mungu kama huyo amechoka mpendwa, ili neno la Mungu likaweze kukufikia hapo ulipo. So ni vyema ukaweze kuwa na wewe katika hali hiyo ya kumshika mkono, ili siku nyingine atakapopata nafasi akakuletee neno la Mungu isiwe bure, ukaweze kubarikiwa na neno hilo, na ninaamini ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Unaweza wasiliana nasi na namba ya ujumbe mfupi ni 0721480922. Kule kwa ukurasa wa Facebook ni Mwaminifu Television, na kwa YouTube channel yetu ni Mwaminifu Television, na tafadhali usikose kusubscribe. Kuna namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako ambayo unaweza ukatuma msaada wako, unaweza ukatuma sadaka ama msaada wowote, unaweza ukawa partners na sisi, na Mungu wetu atakubariki, kwa sababu runinga ya Mwaminifu watu wengi wanaitazama. Kuna watu wako kule Dubai, wengine wako kule Qatar, wengine wako UK, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya baraka hizo ambazo Mungu wetu ametupatia. Namba hiyo ni 0700 91 50 54, namba ambayo unaweza itumia kwa sababu ya support ya runinga hii ni 0700 91 50 54. Na sina lingine sasa, niruhusu nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kukuletea neno la Mungu. Karibu Pastor.
Asante sana, asante sana,
Karibu sana. Hii inaitwa runinga ya Mwaminifu na tunashukuru Mungu. Nia yetu ni kuipeleka injili mbele, na Mungu wetu ametuwezesha kwa sababu ametupa nafasi, tumekutana na wewe.
asante sana, asante sana. Asante, asante sana.
Karibu ndani ya runinga ya Mwaminifu. Umsalimie mtu huyu ambaye anakutazama, mwambie majina yako kamili, mwambie kanisa linaitwa aje, mwambie kanisa liko wapi, alafu utuletee mkate wa Mungu.
Basi mtazamaji wetu, mshirika wetu na rafiki yangu popote ulipo, nina shukrani sana kwanza kwa sababu ya runinga hii ambao siku ya leo nimepewa nafasi ya kuweza kunena na wewe na kunena na maisha yako.
Amen.
Na basi mwenyeji wangu, nina shukrani kwako ninapoleta salamu zangu kwa washirika wangu wote popote walipo Kenya hii na popote walipo katika ulimwengu huu, kwa sababu najua msimu huu tulioko ni wa Krismasi na watu wamekwisha kutembea sehemu hapa na pale.
Amen.
Kwa hivyo ningelitaka kuwafikishia salamu zangu za upendo popote mlipo, na niwaambie kwamba kama vile tumeambiwa na mwenyeji, ingali matumaini yapo. Basi mimi naitwa kama hivyo mmeambiwa, Mchungaji Noman Gitonga. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nafurahia kwamba Kristo amesaliwa ndani yangu, na mimi ni mchungaji ninaolichunga kanisa la Open Gate Ministries Miritini, na tuko katika kaunti ya Mombasa, Jomvu sub county, na tuko katika Miritini Estate.
Amen.
Ukiingia tu Miritini Estate Tuko hapo tu barabara kama mita 150, utalipata hilo kanisa linajiita Shalom Worship Sanctuary, na tuko pale. Na basi siku ya leo Bwana amenijalia nafasi ya kuzungumza na maisha yako, ni kwa sababu kuna nyakati nyingi Bwana husiandaa kwa sababu yetu ili kututayarisha, ni kwa sababu ya majira tofauti tofauti. Na kama mnavyojua wapendwa wenzangu, majira tuliyoko ni kwamba twatazamia kufuka mwaka mpya, na inaweza kuwa katika moyo wako una kilio, una machozi, una uchungu, unauliza sasa mwaka umeisha na yale nilitazamia kuyafanya Januari ya 2022 sikuyafanya, itakuwaje? Na wengine wanauliza basi, ingawa mwaka nimeumaliza, mwaka mpya nitauingiaje? Nataka kukuambia usiku wa leo au siku hii ya leo, ingali kuna matumaini. Ni kwa sababu Bwana anakugojea umhusishe, na unapomhusisha maisha yako, na yeye atatembea na wewe, na kila jambo lolote unalolihitaji katika maisha yako atakuwa mwaminifu katika kulitimiza. Na basi usiku wa leo nimekuja kwako na ujumbe ninaoupatia kichwa chake, kumhusisha Mungu katika njia zako kabla hujaanzisha mwaka. Ni kwa sababu kuna haja na Mungu ana haja yako wewe umhusishe. Unapomhusisha naye ataingilia na atakusaidia kuanza mwaka na hata kuukamilisha vyema. Na basi nataka kunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua 10, nitasoma mistari michache ambao Bwana atatusaidia kuweza kuelewa jinsi ya kumhusisha Bwana na kuweza kutembea na Bwana na ili tukaweza kukamilisha mwaka wa 2022 vizuri. Na mimi ni ombi langu mpendwa, popote ulipo, moyo wako utakuwa wazi kumngojea Bwana na hata kumhusisha Bwana ili akuongoze na ili ukaweze kukamilisha mwaka wako vizuri wa 2022. Nisome neno la Mungu. Ninasoma hivi, nitatumia Biblia ya Kiingereza. Ninasema hivi, Joshua chapter 10 verse 12 to 15. Ninasema hivi, On the day the Lord gave the Ammonites over to Israel, Joshua said to the Lord in the presence of Israel, O sun, stand still over Gibeon, O moon over the valley of Ajalon. So the sun stood still and the moon stopped, till the nation avenged itself on its enemies. As it was written in the books of Jasher, the sun stopped in the middle of the sky and red going down about full day. There has never been a day like it before or since, a day when the Lord listened to a man. Then Joshua returned, listened to a man. Surely the Lord was fighting for Israel. Then Joshua returned with all Israel to the camp at Gilgal.
Amen.
May the Lord bless his word.
Amen.
Basi msikizaji wangu, kama umesikia neno la Mungu linavyotuambia usiku wa leo, ni kwamba ikawa kwamba mtumishi wa Mungu Joshua akawa amejua kushinda kwake na kufaulu kwake juu ya adui ni kumuhusisha Mungu. Na hivyo basi hata usiku wa leo ningelitaka kuunenea moyo wako. Inaweza kuwa umekamatwa na adui, adui wa ugonjwa kama kansa, adui wa ugonjwa kama high blood pressure, adui wa madeni. Jambo lile ningekushauri si kujitoa uhai, si kujiua, ni kumruhusu Bwana akaingilie maisha yako, na hivyo utafanya hivyo kwa kumhusisha Bwana akaingilie maisha yako. Basi Biblia imetuambia ya kwamba wakati huo Joshua akawa anapigana na maadui wake, na ni kwa sababu Joshua alikuwa mtumishi aliyojifunza kutembea na Mungu, akajua ni vigumu sana kushinda vita, ni kwa sababu vita huandaliwa na watu, Lakini ushindi katika vita uko katika Bwana. Joshua akajua hataweza kushinda Amori, hataweza kushinda na maadui wake, na basi akamhusisha Mungu na akaualika uwepo wa Mungu. Na basi kwa sababu hiyo Bwana akasimamisha jua na akasimamisha mwezi, na hata Biblia yasema ya kwamba hakujawahi fanyika jambo kama lile tena. Ni kwa sababu kulikuweko na mtu aliyetambua katika maisha yake kumuhusisha Mungu, na alipomuhusisha Mungu, Mungu akazidisha wakati wake wa kuweza kupigana na maadui na ili ushindi wake uweze kupatikana. Basi kwa sababu hiyo Bwana akampa ushindi na akaweza kushinda maadui. Na Biblia yasema ya kwamba haijawahi kuwa wakati kama ule tena ya kwamba Mungu aliweza kumsikiza mwanadamu na kumpatia uweza kama ule, au kukafanyika jambo kama lile ili kuwe na ushindi wa aina ile. Basi msikizaji wangu, nataka kunena na wewe jioni ya leo, nikwambie Mungu anakuonya kama vile aliweza kuwaonya Waisraeli kuenenda bila kuwa na uhakika ya kwamba yu pamoja na wao. Mara nyingi tunaondoka, mara nyingi twapanga mipango yetu na twafikiria ni kwa nguvu zetu. Labda una pesa za kukutosha, labda una elimu ya kukutosha, lakini Bwana anaonya leo tunapojipanga hata kuingia katika mwaka mpya, tumuhusishe katika mambo zetu ili tuweze kufanikiwa. Jina la Yesu litukuzwe sana.
Amen.
Joshua akajua mbele zake kulikuwa na Amaleki, na alijua walikuwa na uweza mwingi ambao wangewashinda, wangewalalua walalua kama wanyama. Na basi akajua siri ni kumuhusisha Mungu. Mungu akiwatangulia, Mungu akitutangulia, maadui wanaosimama na sisi, wanaopingana na sisi, wanaopigana na sisi wataweza kushindwa. Jina la Yesu tukuzwe sana. Basi usiku wa leo au siku hii ya leo, God did not want us as he does not wanted them. Hakutaka sisi kama vile hakutaka wana wa Israeli waenende bila yeye, ili wakienda washindwe, wasije wakasema ni vile Mungu alituashiria. Mara nyingi na sisi tunaondoka na tunafanya mambo zetu, ifikapo katikati ya safari tunaanza kulalamika, tunaanza kulalamikia Mungu, tunaanza kutafuta njia badala. Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda kwa watu tofauti tofauti. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walifika mahali na mambo waliokuwa wamejitegemea, nguvu zao zikafika mwisho. Swali ninalotaka kukuuliza usiku wa leo ni mara ngapi mpendwa umeenda bila kumuhusisha Mungu? Ni mara ngapi mpendwa umeenda peke yako bila kumuhusisha Mungu mambo zako? Ni mara ngapi kijana umepanga kufanya ndoa na umeanza ndoa bila kumuhusisha Mungu, na unapooa baadaye ndoa ile inaanza kukusumbua, unaanza kulaumu Mungu kisha kulaumu watu. Ni mara ngapi wewe unaanzisha biashara bila kumuhusisha Mungu? Swali usiku wa leo ni je, uko tayari kumuhusisha Mungu ili naye Mungu akuongoze, ili naye Mungu aifanye njia yako kuwa sawasawa? Inategemea ujasiri kupiga vita, inategemea ujasiri kupiga vita, lakini inategemea Mungu kushinda hiyo vita. Mungu wetu atusaidie sana. Mara nyingi tunajiona tu hodari, ni kwa sababu labda ya mambo yale tuko nayo, lakini nataka kukuambia usiku wa leo, wewe ndio sawa kutayarisha farasi kwa ajili ya vita ni juu yako, lakini atakayekupa ushindi katika kupiga vita hiyo na kuishinda ni Mungu aliye muumba wetu. Hivyo tunapoenda kuanzisha mwaka na siku hizi chache zimesalia, ningelitaka katika moyo wako uanze kuwa na azimio, Uanze kuwa na ombi ya kwamba Bwana siondoki, ya kwamba Bwana sisongi, ninataka kukuhusisha wewe ili unitangulie. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ako hapa kukusikiza kama alivyomsikiza Joshua, akasema jua lisimame, mwezi usimame. Hivyo ni kusema nini? Hata hilo jambo unaliona kama mlima, unapomhusisha Mungu ana uwezo wa kulisimamisha, ana uwezo wa kusongeza wakati wa kukufanikisha kufaulu katika kile unakifanya. Lakini je, uko tayari kumuhusisha Mungu? Jina la Yesu tukuzwe sana. Jambo la pili ningelitaka kukwambia mpendwa, utakapoanzisha mwaka na ufanikiwe na milango yako ifunguke, usimsahau Mungu aliyekujalia neema, uliyemuita. Mara nyingi twamuita Mungu, mara nyingi twamuhusisha Mungu, lakini tunaposonga tunajawa na kiburi sisi wenyewe, na tunaona kama kwamba ni sisi tulijisaidia, ni bidii yetu, ni uweza wetu, labda ni mtu huyo Mungu aliyemtumia. Lakini badala ya kumuona Mungu unaona kama ni huyo mtu. Lakini usiku wa leo ninataka kukushauri, mwaka huu wa 2022 husisha Mungu. Ona kila jambo ambalo limefanyika katika maisha yako, ni Mungu amekujalia ili lifaulu, na kwa njia hiyo Bwana atafurahishwa na wewe na Bwana atakuwa na wewe, na hakika Mungu atakufanya ustawi, atakufanya ufanikiwe, na njia zako zote zitakuwa zina ushindi. Si Mungu akubariki sana mpendwa. Usiku wa leo ningelitaka kunena na wewe uko hapo, labda umekuwa na mwaka mgumu, labda umekuwa na wakati mgumu, labda hata sasa hukuweza kusherehekea Christmas, hiyo tumeipita siku moja mbili, na unauliza kwani Mungu yuko wapi? Ningelitaka kunena na moyo wako, muhusishe Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, nimefika mwisho, na ninajua mahali nimefika mwisho. Tutakapokuwa na wewe, hapo ndio mwanzo wako. Ni kwa sababu jina lako ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hivyo we mpendwa, umekuwa mgonjwa, labda umekuwa kitandani hospitali, labda umekuwa nyumbani na umeuliza furaha ya Krismasi iko wapi? Wengine wanapofurahia unauliza hii furaha inatoka wapi? Ninataka kukuambia kuna matumaini. Husisha Mungu katika kila hali, na ukihusisha Mungu ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, atakupigania kila vita ya maisha yako katika jina la Yesu. Swali langu mara tena ni hii: uko tayari kumuhusisha Bwana au wajihisi ya kwamba unaweza kutembea tu peke yako? Kumbuka Joshua alipata ufunuo, atakapoenda peke yake kule mbele kuna maadui na hangeweza kuwashinda. Hata wewe si kusema mwaka wa 2022 hakuna maadui. Kuna maadui ya maybe ya COVID ingine itatokea, kuna maadui ya magonjwa, kuna maadui ya madeni. Labda hata hiyo deni lako usipomhusisha Bwana, mdeni wako atakuja kukunyakua. Lakini unapomhusisha Bwana, ako tayari kukupigania kwa kila aina ya adui. Na mimi nanena katika maisha yako, kila adui atakaojiinua, utakapokuwa umemhusisha Mungu, Mungu akakabiliane naye. Kila adui wa ugonjwa atakaojaribu kujiinua katika mwaka huu wa 2022, unapoingia mwaka huu, kama umemhusisha Mungu, Mungu akakabiliane naye. Mungu akasimamishe jua linaofanya siku yako ikuwe fupi. Mungu akasimamishe mwezi unaofanya usiku wako ukakuwe mfupi na ukakuwe mrefu, ya kwamba utaweza kupokea ushindi wako katika jina la Yesu. Na kwa hiyo ningekutakia mwaka mwema ulio na mafanikio, mwaka ulio na ushindi, mwaka ulio na neema ya Bwana. Lakini jambo ni hili, tuhusishe Bwana, na tunapomhusisha Bwana, Bwana atatupatia wokovu wake. Na Mungu awabariki wote mahali walipo. Nataka kuomba na wewe, labda umepoteza matumaini, labda unajihisi uko chini, ningelitaka kuomba na wewe, na ninaomba Baba wa mbinguni katika jina la Yesu, mpendwa huu ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki akitutazama na akitusikiza, Ninataka kuomba Bwana wa utukufu ukamjalia ushindi katika mwaka huu wa 2022. Kunaweza kuwa kuna milima anaiona mbele zake, kunaweza kuwa kuna maadui wamesimama mbele zake, lakini Bwana atakapokuhusisha na atakapokuita na atakapokuruhusu uongoze safari yake ya mwaka huu wa 22 kuanzia Januari, Februari mpaka Disemba, kila siku ya mwaka akapokea ushindi, akapokea wema wako katika jina la Yesu. Kwa wale wamekuwa chini kwa sababu ya magonjwa, kwa wale wamekuwa chini kwa sababu labda wamesongwa na madeni, wengine hawana matumaini ni kwa sababu ya mipangilio yao waliopanga haikuwezekana. Ninawaombea ukawape matumaini Bwana, watakapokualika na wakuhusishe Bwana, wewe ukawatembelee na ukawatangulie katika jina la Yesu. Ninawaombea na kuwabariki. Labda uko hapo na unauliza matumaini yangu iko wapi? Labda umefungwa na ulevi, labda umefungwa na madawa ya kulevya, labda unauliza huyu Kristo ambaye ananenwa anaweza kuingia katika maisha yangu aje ili aniongoze na ili siku zangu siwe na matumaini. Hata na wewe nataka kukuambia Kristo asimama mlangoni abisha, ukimfungulia anaingia. Hivyo ndivyo neno linatuambia Revelation 3:20, asimama mlangoni abisha. Unapomruhusu aiongoze maisha yako utapokea amani. Nataka kukuongoza katika kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia nyuma yangu au omba na mimi, sema: Bwana Yesu, nimetambua siku ya leo mimi nimepungukiwa na neema yako. Ninakuhitaji siku ya leo. Ninakuomba uingie katika maisha yangu na ili uanze kuongoza maisha yangu. Ninaasha njia zangu mbaya za dhambi, ninaanza maisha mapya katika wewe. Nisaidie kutembea na wewe katika jina la Yesu. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima na liandike jina langu katika kitabu chako Baba yangu, ili kuanzia leo nikaishi maisha iliyo na ushindi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Kama umeomba ombi hilo na labda uko mahali karibu na mahali nilikueleza, kama vile nilikueleza kanisa letu linaitwa Open Gate Ministries Miritini au Shalom Worship Sanctuary, na uko maeneo haya ya Mombasa, unaweza kuja ungana na sisi. Lakini kama uko mbali na sisi, unaweza kututumia ujumbe mdogo utuambie kwamba umempokea Bwana Yesu, na tutaendelea kukutia moyo na tutaendelea kutembea na wewe. Vile vile tunakusihi, unaweza kuchagua kanisa lililoko karibu na wewe linaofundisha Biblia na ukweli, na watakuongoza. Enda uambie mimi nimeongozwa katika ombi la toba na nimempokea Yesu, na watakuelekeza kuendelea. Kwa yule angehitaji kuongea na mimi, unaweza kutumia namba hii 0724 323 9704. Nirudie tena
Rudia tena.
0724 23 9704. Niseme kwa lugha hii tumeizoea, 0724 2397 04. Niseme pole pole kwa yule angelitaka kutuma msaada wake na sadaka yako. Niseme namba ya M-Pesa ni 0724 23 97 04.
Amen.
Si Mungu awabariki sana na atendee wema.
Amen. Amen.
Ushindi tunao katika mwaka wa 2022 tunaporuhusu Bwana atuongoze, tunapomhusisha Bwana atuongoze kabla hatujaanza mwaka.
Amen.
Ujumbe wangu ulikuwa kumuhusisha Bwana katika njia zetu kabla hatujaanza safari. Na hivyo basi, kabla hujaanza safari ya mwaka wa 2022, kabla hujaanza kupanga mipango yako, husisha Bwana na utapokea ushindi na hutakwama katikati na hutapatana na ugumu wowote.
Amen.
Mungu awabariki sana, tuonane kwa kipindi hicho kingine.
Amen.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji na mpendwa, natumai ya kwamba umebarikiwa na neno la mtumishi wa Mungu. Muhusishe Mungu katika njia zako Kabla haujaanza safari ya mwaka wa 2022, na utaona mafanikio katika mwaka huo. Tumesikia kwamba Joshua baada ya kumhusisha Mungu, Jehova alisimamisha jua na mwezi ili vita vipiganwe, ili Joshua akaweze kupokea ushindi. Hata wewe kwa jina la Yesu utakapomhusisha Mungu utaupokea ushindi katika mwaka wa 2022. Kipindi cha leo tutakiwekea kikomo hapo, lakini kabla hatujaondoka ningeuliza mchungaji, mtu akikuhitaji pastor atakupata wapi?
Mtu akinihitaji anaweza kunipata kanisani langu. Mimi ni mchungaji anaofanya full time ministry. Niko kanisani kwangu, tuna ofisi. Naweza kuja wakati wowote, lakini siku lazimi za kuonwa ni Tuesday na Alhamisi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay. Ni nani pengine ungependa kusalimia tukimalizia?
Ningelipenda kumsalimia mke wangu Pastor Irene Gitonga na binti yangu Abigail Gitonga.
Amen.
Wamekuwa katika likizo pande za Mount Kenya na popote walipo, pamoja na wazazi wangu, ndugu zangu, viongozi wangu wa kanisa, washirika wangu, na haswa sana ningelitaka kuwasalimia walimu wangu wa Sunday School, Joseph na Hannah. Nataka kuwasalimia popote walipo, nawaambia nawapenda sana, na kazi ile wanafanya ya kushunga watoto na kujenga kisasi ni kazi njema, kwa sababu kama vile mnajua tunaishi wakati mbaya, watoto wameachwa hivyo peke yao, wazazi wamekuwa katika shughuli kwa sababu ya maisha, wamekimbia hapa na pale, na mara nyingi watoto wameashiriwa na wamekuwa hawana mtu wa kuangalia, na hivyo basi wale wanajitoa kuangalia hao watoto na kuweka misingi ndani yao wanafanya kazi mzuri.
Amen.
Hivyo ningetaka kupongeza hao walimu wangu na wapendwa na watenda kazi pamoja nami popote walipo wanaponisikiza ya kwamba wanafanya kazi mzuri. Na vile vile ningetaka kuwatangazia ya kwamba Sunday School inaendelea. Na vile vile ningetaka kuwakaribisha wote tarehe 31 Ijumaa tutakuwa na mkesha tutakaoanzisha saa 3:30 mpaka asubuhi saa 10, na siku ya Jumapili tarehe 2 ambayo tutakuwa katika mwaka mpya, tutakuwa na ibada special ya kufungua mwaka wetu na baraka za Bwana, ili tuweze kumhusisha Mungu ili aweze kwenda na sisi.
Amen.
Kwa hivyo popote ulipo na wewe ulioko karibu na sisi, karibu sana, Tunakupenda.
Amen. Amen. Thank you very much mpenzi mtazamaji. Tutafunga sasa hapo. Mimi majina yangu naitwa Joel Barton. Tutapatana wakati huo mwingine katika kipindi cha Bado Liko Tumaini. Wacha neno hilo likaweze kujenga msingi mwingine katika maisha yako. Mchungaji, tumeshukuru sana.
Asante sana.
Na wakati huo mwingine natumai tukikuhitaji utakuja.
Nitakuja.
Amen.
Nitakuja.
Amen.
Kwa neema ya Bwana.
Amen.
Asante.
Bwana akubariki sana na uwe na wakati mwema.
Thank you.